Assalamu alaikum mwana michezo, karibu sana. Hii ni Mpenja TV na sisi tunazungumza michezo kama ilivyo ada kwetu siku zote. Kazi yetu ni kuletea na kusogezea taarifa za kimichezo ambazo na uhitaji wa kuziona na kuzisikia kila itwapo leo. Na kupa sauti hii ni Hussein Mchomvu Diego, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tunapewa dhamini mnono na Silent Ocean, mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Pia tuko na Vunja Bei, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Leo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuna taarifa kubwa kuhusiana na shauri la mchezaji Feisal Salum, ambapo leo mchezaji huo wa Yanga Feisal Salum amefika kwenye ofisi za shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania TFF kuwasilisha ombi kulitaka shirikisho hilo la soka kuvunja mkataba wake na Yanga, ikiwa ni siku chache zimepita tangu shauri lake litupiliwe mbali. Feisal amefika makao makuu ya TFF akiwa ameongozana na mwakilishi wake anayefahamika kama Jasmine Razak, wakiwa na barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba na Young Africans, ambaye mwakilishi wake Jasmine Razak alizungumza maneno haya ikiwa sehemu ya kuwasilisha kile ambacho Feisal Salum amekiwasilisha. Alizungumza kuwa waandishi msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama ameshindwa, maneno mengi, tuwe na uzalendo. Ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake na imani kama litashughulikiwa na TFF, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Jasmine Razak alizungumza hivyo. Kumbukumbu nzuri kwamba Jasmine Razak amewahi kusaidia wachezaji mbalimbali kwenye migogoro ya kimikataba na klabu zao, ikiwemo Simon Msuva ambaye alikuwa na mgogoro na klabu ya Wydad Casablanca pamoja na Wilfred Bony, pasina kumsahau pia mchezaji ambaye alikuwa Swansea hapo zamani Emmanuel Abu ambaye aliwahi pia kupita na Arsenal. Jasmine Razak aliwahi kuwasaidia wachezaji hawa kwenye migogoro ya mikataba na migogoro hiyo ilifanikiwa kwa namna ambavyo Jasmine Razak ana uzoefu na hizi kazi za kusimamia wachezaji na kuhakikisha maslahi ya wachezaji anayalinda kwa kadri ambavyo anaweza kumshughulikia mteja wake na kumpa huduma stahiki. Lakini muda mfupi uliopita klabu ya Yanga imetoa taarifa kwa umma ambayo imejibu kile ambacho Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji Tanzania imetoa maamuzi kuhusiana na shauri hilo la mchezaji Feisal Salum. Taarifa ya Young Africans inasomeka kama ifuatavyo: Klabu ya Yanga inapenda kuwataarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji kuhusu suala la mchezaji Feisal Salum. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka ripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei mwaka 2024 kama ilivyoamuliwa na Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi, na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuongezea mikataba wa wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni hapo kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho za wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kwa namna ambavyo barua hii ya Young Africans inavyosomeka ama kwa namna ambavyo unaweza kuielewa wewe mwanamichezo, ni kwamba bado Young Africans wanamhitaji mchezaji Feisal Salum Abdallah arudi kambini na aweze kuendelea na maisha yake ya kila siku akiwa anawatumikia wananchi kunako viunga vya Jangwani, ndipo yalipo makao makuu ya timu hiyo. Lakini pia barua hii imechagiza kuwa kama kuna timu yoyote itahitaji huduma ya Feisal Salum, basi wako tayari kusikiliza ofa yao, wakae mezani, wazungumze, waelewane, na kisha Feisal Salum ataondoka na kwenda kutumikia huko ambako anataka kuwatumikia yeye. Yote ya yote ni kwamba bado Young Africans wanamhitaji mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah, na hii leo shauri hilo limeamuliwa kama hivyo, na Young Africans wamejibu kwa mlengo huo wakiwa na uhitaji mkubwa bado na mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi ni Hussein Mchomvu na kukupa sauti ya adhimu kwa lugha ya Kiswahili. Nimekuletea hichi ambacho kimetokea muda mfupi uliopita kuhusiana na shauri la mchezaji Feisal Salum. Tutuandikia maoni yako hapo pia mwanamichezo Kwenye comment nini ambacho unakiona ama nini ambacho unatamani kiamuliwe na kitokee kwa mchezaji Feisal Salum. Ukiwa mshabiki wa Yanga ama mwanamichezo pia una nafasi ya kutoa maoni juu ya kile ambacho unaamini kinaweza kutokea ama kikifanyika kitakuwa kina ubora na kina faida kwa mchezaji Feisal Salum ama kwa Young Africans kiujumla. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, Mpenja TV tunapodhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Pasina kuwasahau Minelabs, hawa ni wataalamu wa kupima madini kwa kiwango cha kimataifa. Pia tuko na Njoo Kariakoo 2020. Wakati mwingine tena mwanamichezo, bye.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.